Subscribe Mwananchi Digital.
Kocha mkuu wa timu ya Polisi Tanzania Malalle Hamisi ameiomba Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuharakisha ratiba ya mechi ili wapate nafasi ya kujipanga na kujenga wachezaji wao kwa ligi zitakazoanza hivi karibuni. Malalle amesema hayo leo Mei 28 mwaka 2020 akiwa katika viwanja vya ushirika mjini Moshi, ambapo timu hiyo imeanza mazoezi ya kuimarisha miili ili kupambana na michezo ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Machi mwaka huu serikali ilisitisha shughuli zote za michezo ikiwemo kusimamisha Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kufuatia hofu ya maambukizi mapya ya virusi vya corona. Hata hivyo, Malalle amesema wameanza mazoezi rasmi baada ya ligi kusimama ili kupanga upya mechi zilizosalia na kwamba mpaka sasa baadhi ya wachezaji wako vizuri na kilichobaki ni kusubiri ratiba za TFF.
Okay, jambo la mwanzo kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ni maradhi haya hatukuyahitaji yote. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu alituletea mtihani, lakini japo kwa ni ligi yetu imesimama ni kwa muda mrefu, lakini ilituathiri kidogo, na imetuathiri ni kwa sababu ni ya performance ya wachezaji wetu. Ukiangalia hata ile siku tulipoachana ni mazoezi, tuligayana ni design ni ya mazoezi ni ya kufanya mtu akiwa nyumbani. Ndio maana hata jana tumewacheki uzima wao, lakini vile vile kuna baadhi yani kusema kweli wameyatendea haki, lakini kuna baadhi kusema kweli mazoezi tuliowapa hawakuyatendea haki, na ndio maana hata leo tumeendeleza ni mazoezi ni ya fitness hapa kidogo.
Naye daktari mkuu wa timu ya Polisi Tanzania Dr. Richard Liomba amesema licha ya kulazimika kuwaweka karantini kwa muda wachezaji wote kiafya wako vizuri na hakuna mchezaji mwenye tatizo hadi sasa.
Rejea, tuko ndani ya kambi, lakini nasema bado tumejiweka katika karantini. Karantini kwa kumaanisha kutokana na janga hili ambalo lilisimamisha msimu na sasa tunarejea. Lakini kwa nini tumerejea tunajiweka karantini? Ina maana kwa sababu watu wanatoka sehemu mbalimbali, basi kwa sababu tayari walikuwa huko walipokuwa walikuwa wanapata, hakuna mtu mchezaji ambaye hana uelewa wa ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo baada ya kufika hapa tulikuwa tunajua nini cha kufanya, na bahati nzuri ni timu ya taasisi ina kila kitendea kazi ambacho tuliomba kwa ajili ya mkusanyiko na kwa ajili ya machache ya kutambua au kufanya ufumbuzi katika hao.
Tumepokea mapendekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Waziri kuhusu kurejea kwa ligi kwamba tutaenda kucheza kwenye kituo kimoja kule jijini Dar es Salaam. Sisi kwa upande wetu sisi hatuna shaka. Unajua sisi ni timu ya taasisi, ni timu ambayo inafuata maelekezo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kutekeleza maelekezo hayo kwenda kucheza Dar es Salaam. Na ukizingatia kwamba sisi kwa tumebakiza michezo mitatu ya nyumbani katika michezo 9. Kwa hiyo utaona michezo 6 yote kwa tunaenda away. Kwa hiyo kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam pia sisi ni nyumbani. Kwa hiyo sisi tumepokea kwa mikono miwili, lakini vile vile hata kama tukirejea kwenye mfumo wa zamani wa nyumbani na ugenini, sisi tuko tayari kucheza.
Subscribe Mwananchi Digital.